Yes. Kama nilivyokuambia tunaenda kuingia ndani. Hodi. Ewe Mose vipi babu? Yes, jamani kuja kufungua mlango. Oh, mambo vipi babu?
Ni aje?
Shwari shwari.
Ah, timu mwenyewe.
Eh bwana, watazamaji wa TJTV tuko hapa kwa Moses Feza. Endelea kusogea upate mengi kutoka kwake. Nikwambia tunaenda kumtembelea Moses Feza na hapa nyumbani kwake. Basi kipindi ni Mtukati, nacho kushauri mtazamaji wa TJ TV usisahau kusubscribe, kushare channel yetu na kubonyeza alama ya kengele au unapata notification habari zetu zaidi. Kama nilivyokuambia mbele yangu kwa mzee Moses Feza. Eh, bwana vipi?
Si shwari ndugu yangu, karibuni sana.
Hongera sana mwanangu.
Mungu ni mwema, tunapambana.
Bwana tumekutembelea leo.
Leo bwana niko nyumbani.
Eh.
Tuna siku mbili za kutokufanya kazi. Unajua Dar es Salaam tuna ugeni. Ya, ni kweli, ni kweli.
Eh.
Leo tuko nyumbani, tunapumzika, tuna ugeni wa marais wa Afrika, lakini pia bado tunampongeza mama yetu kwa birthday yake. Mbona tunaona tumemvaa mama?
Oh, okay. Asante sana.
Mama ndo kila kitu.
Asante sana. Basi sisi lengo la stori za kwako wewe, watu wanasema kwa nini uoi? Na yani ngoja kwanza.
Bana.
Yani watu wengi wanasema Moses Feza kwa nini haoi sijui nini watu, hebu hii ikoje mwanangu? Watu wako ambao wanafanya nao kazi. Nao ndio wanasema kabisa huyu anafanya kazi sherehe za wenzake lakini haoi. Hii ikoje kwako?
Ah, no, mimi sio kama sipendi kuoa. Mimi napenda sana kuoa. Yaani kuoa napenda kwa sababu na watoto wawili. Lakini nilipata changamoto ambayo mwanamke nilikuwa naye. Kwa hiyo baada ya kuachana naye nikasema nijipe kwanza muda. Na mbaya sana sasa hizi wanawake wengi sana ni shida. Na huyo amchukua mwanamke unakaa naye akiona tu bwana huyu MC ana jina au ana 200 300, kazi yao ni kukuchezea na kukuacha tu. Mimi bana, mimi wanawake wananichezea sana, wananiacha. Ibidi niamue nikae za kimya, sasa kuoa tena, ibidi nitulie. Lakini kuoa nitaoa, ila sio leo wala kesho. Mimi ni kwamba mimi bana, wanawake wananichezea, wananiacha. Nakaa na mwanamke ambaye ni kuoa hataki. Sasa ile ibidi tu mimi langu nikiweze kujenga tu saizi. Saizi hapa niko najenga, nikimaliza hapa niende Kibaha, nimalize hapo niende Bagamoyo. Kwa ndio hivyo, mimi swala wanawake ndio limenishinda. Kuna watu nimewaachia kwenye station ya wanawake, wenyewe waendelee napo. Lakini kwangu mimi bana, wanawake wananichezea sana, wananiacha.
Wewe kuna neno umesema kwamba uliwahi kuoa, si ndio? Alafu ukasema hujasema sababu ilikuwa ni, lakini sasa unaona kwani hii unaamini kwamba wanawake ni wale wale mpaka unasema kwamba hutaki kuoa na yani kwamba kuoa sio wala kesho. Kwa hiyo unaamini kwamba wanawake ni wale wale, wanawake wanatofautiana.
Wanawake sio wale wale, lakini kutokana na mtu ambaye nilikuwa niko naye na mpaka kusababisha jinsi mimi kuachana naye, ndio maana huwa ni ukishausema ukishaumwa na nyoka au yani gusa unashtuka. Kwa hiyo bana, mimi sijui Mungu, naomba Mungu sana ili nije nipate mwenza ambao mwenye kueleweka, ila kwa hawa saizi hiki kizazi cha Gen Z cha 2000 wanakuchezea na kukuacha, hii hapana. Je, nitulie kwanza kwa kweli kwa sasa hivi.
Sasa wewe hujui.
Niwekeze kwenye swala lingine la maendeleo ya familia yangu, maendeleo ya mtu ambaye atakayekuja nikae naye vizuri. Lakini kwa sasa hivi nitulie kwanza.
Yaani kabla unasema wanakuchezea, si ndio?
Mimi kweli yeye wanawake wananichezea, wananiacha. Kweli mimi kweli nafanya kazi za waliooa na nashukuru Mungu, sherehe zangu nyingi ziko safi na watu wanakaa na ndoa zao zinadumu, lakini unajua unaweza sema mganga hajigangi. Unaelewa, mganga hajigangi. Alafu kingine ambacho mimi napenda kuambia hata MC wenzangu wengi sana vitu vyao vinatikisika, familia inatikisika. Ila ukiona unatikisika alafu unazidi kuwa unalea kile kitu ambacho kinakuwa kinakuumiza ndani, nje unataka uonekane kama uko sawa, hiyo sio sawa. Bora tu uwe ni kitu kimoja na mtu watu wakuelewe hivyo. Yaani watu wakuelewe kama huyu mtu amenyooka, sio amepinda pinda. Kampuni ya Mr. Maturubai Tanzania ambayo anafanya ma event makubwa ya serikali, ya dini, ya kongamano, ya kanisa, ya nini. Pia najishughulisha na kampuni yangu ambayo inatengeneza maturubai na kuyauzia mikoani kila kitu. Kwa hiyo ndio hiyo kitu ndio nafanya hivyo. Na nikipenda naweza nipatie mke hata nioe ili niweze kusaidiana naye kazi zangu hizo. Lakini bado sipata mtu mwenye. Sasa mimi sio huyu wale ambao wanaoa nini muonekano, mimi nataka niwe kichwa.
Ndio. Anataka awe kichwa au muonekano. Lakini watu wengi wanataka mwanamke aliyejazia mzuri. Wewe hilo lako kwako likoje? Na mimi nakuona najua sana unapenda sana totos. Wewe hapo unasema leo unataka wewe umbile unaoa kichwa.
Mimi bana, mimi mwenyewe nimejazia. Unaona nilivyo, niko tafu. Kwa hiyo mimi nataka niwe kichwa. Sitaki kuoa mwanamke ukimtuma akaniletee maji watu wamuone wamshangilia. Nataka niwe napomtuma mtu anajua, anaporudi nyumbani hapa kwangu kama ulivyokuja, napata heshima zote za nyumbani kwangu. Kwamba bana nimeolewa na mtu fulani na huyu mtu fulani yuko sehemu fulani na ana wazifa fulani.
Mwanzo mimi kwa sababu nikuonea demo moja. Yule ni mke wako au na
Na mimi huwezi kunifonea na demu. Hata siku moja huwezi.
nishakuta.
Inawezekana kama ni mtu amempa lift na gari yangu tu. Kwa mimi ni mtu wa watu, kuna hapa watu lift watu wengi. Ila sidhani kama ushaikuta mimi ni yani hata nyumbani kwangu hapa umeona hii ni picha ya bi mkubwa, hii picha yangu nyumbani kwangu pako muona maeneo yapo kimya. Natoka nijenge hapa mimi sio kuleta mwanamke na yote. Hamna mwanamke tena perform hapa kwangu.
Ni kwa sababu hutaki mazoea kwamba anaweza kaja asitoke au
Sio kwamba sija stoke, ila tu ni kwamba nimejiwekea hicho kitu, naitaka mtu ambaye nakuja kumuoa nimheshimishe kwamba akae sehemu salama. Sababu kishakuwa leo huyu kesho huyu kesho kutwa utashangaa mtu anakuja kugongea geti kwa mtu yuko ndani mwingine. Sasa inakuwa ni tabu hiyo.
bila kusema kama huja kuleta mtu au unaenda guest, unaenda lodge.
Mimi bro, mimi kuna lodge nishatoka huko. Mimi ukiwa nimeenda naenda hotelini, sio lodge. Lodge ni yule mtu anaenda kwenye guest ambayo unapewa ndala nyekundu na nyeupe. Mimi kwa stock unapewa ndala ambayo imekatwa V ili usiibe. Sasa level huko mimi nishatoka, mimi MC Moses Feza babu. Mimi naenda hotelini. Mimi naenda hotelini nalipa 150,000, 200,000, 80,000.
Kwa hivyo unaendaga si.
Mara moja moja niko mkoani, sio hapa da. Nikiwa hapa da mimi nimejenga. Hiyo yote ni nyumba yangu. Hapa nakaa mwenyewe, sina, mimi niko peke yangu.
Moses umesema ulete mwanamke ndani hapa.
Niko mwenyewe kama mwenyewe na naishi vizuri. Ndio maana nakwambia wanawake mimi wananichezea sana mwanzo, sasa hivi mbona niache. Washanichezea vya kutosha. Wananichezea, wananiacha. Kwa sababu hivi nakaribia mwaka mzima sijawahi kuwa na mahusiano. Niko mwenyewe kama hivi. Sina vigezo, sina kando kando. Sina mahusiano, sina. Niko mwenyewe nimenyooka. Inawezekana unajua kitu moja ambacho ndugu yangu Timo ambacho kifahamu kitu kimoja. Unaweza kaa uko down Dar es Salaam unatafuta mwanamke wa kuoa, kumbe mwanamke wako yuko Mbeya. Sasa yeye yuko Mbeya anakutafuta wewe na wewe uko Dar es Salaam unamtafuta yeye. Hamwezi kuonana. Kwa hiyo mwisho wa siku sasa mnakuwa mnakosana.
Mwisho wa siku.
Kwa hiyo sasa yeye yuko Mbeya ananiona kule, mimi niko huku. Kwa hiyo mimi namkaribisha. Au inawezekana mimi nikatoka niko Dar es Salaam hapa natafuta mwanamke wa kuoa, kumbe mwanamke wangu yuko Tabora. Kwa hiyo vitu vile tofauti. Kwa hiyo mimi ruksa, mimi nadhani wananifahamu mitandaoni huko. Ukiandika tu MC Moses Feza utaona namba zangu kila kitu. Kama unajiona una vigezo vyangu mimi, wewe njoo karibu muda wote saa yote.
Wewe ni kijana na ni kabisa uko vizuri labda kiuchumi na kinamna yote vile. Sasa unaambia sasa vijana ambao wanaojitafuta na hasa hao vijana ambao 2000 ambao wanapenda sana wanawake. Wewe unashauri kitu gani?
Mimi ushauri wangu tu ni kufanya kazi. Mimi sana ni muumini kufanya kazi. Hii biashara ya kuwa una mwanamke huyu mwanamke huyu waachane nayo. Wafocus kwenye kufanya kazi. Ukifanya kazi kwa bidii Mungu anakuona. Tuwekeze kwenye kitu fulani, sababu kuna wengine vijana wa sasa hivi unakuta leo yuko hiki, kesho yuko hiki, kesho kutwa hiki, huwezi kuwa kwenye kitu kimoja. Ukiamua kukaa kwenye kitu kimoja kwamba wewe kama hivi wewe timu umeamua kuwa mtangazaji, umeamua kuwa hapa, labda wewe mambo yako tunaelekeza hapa, hata Mungu anakuja kukubariki kwenye hiki ambacho unachokifanya. Kwa hiyo vijana wengi mimi nawashauri hao wa 2000, ukiamua kuwa kazi fulani basi egemea hapo, wekeza hapo, mambo yanaenda tu. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana nyinyi ndugu zangu, nawashukuru watu wote wanaonisupport, wateja wangu na kila kitu, na wale wote wageni. Sababu mimi nyumbani kwangu hapo naona mambo pako kimya, mimi sinaga wageni. Ila kama kuna wageni wakaribisha, karibuni sana. Mimi ndugu anaweza kuonyesha kote huko, niko mwenyewe, nyumba nzima nimejenga, niko peke yangu. Kama hivi nimeona kama mmenifumania ni asubuhi hapa nilikuwa niko natoka.
Kwanza yani imekuwa ni bahati
Bahati kubwa sana kutoka nyumbani saa hizi. Mimi ni nyumbani ni saa 4, kuondoka ni saa 2 asubuhi. Kwa hiyo kunikuta sasa nyumbani kwa sababu tu ya ugeni huu wa Tanzania, wa Dar es Salaam. Kama niko saizi hapa.
kwa birthday ya mama.
Birthday ya mama, mama ndio kitu.
Mama kwa Kizimkazi.
Mitano tena kwa mama.
Unamwambia nini sasa mama?
Mama bana, mimi naomba nampenda sana na niko sambamba na yeye. Yeyote atakayemzingua mama kanizingua mimi. Kwa sababu kitu kimoja ambacho kielewe, kwenye miaka 5 ya mama hii tuliyomalizana nayo ndio mimi niliotoboa.
Kuna hii.
Kwa nini simpende mama? Miaka 5 mama Samia ndio imetoboa mimi maisha. Kwa hiyo nampenda sana mama yani. Ukimzingua mama nizingua mimi. Mzee wetu mzee Wasira, na wewe nadhani unamjua, hakuna mtu asiyemjua. Mzee Wasira hadi kuku wanamjua. Yaani kuuliza kuku, kuuliza jogoo, unamjua mzee Wasira? Anakuambia namjua. Yule mzee amebobea kwenye chama. Mzee ameshiba. Mzee yuko vizuri, mzee anajua chama kweli kweli. Mzee chama yani kiko mko, yani ukikata damu yake hivi ni kijani njano. Kwa hiyo mzee yuko vizuri.
Sasa Moses, sisi kwa kumalizia sasa. Tumeongea mengi. Si ndio bwana? Mimi nafikiri tutakuja sasa, usituchoke siku kuja kwako na mgeni wako. Ila kuna neno umesema kwamba wanawake wanafanya nini?
Wananichezea sana, wananiacha. Mimi ndo kijana ambaye naongoza sana kwa wanawake, wananichezea, wananiacha. Kwa hiyo mamba wa kuchezewa.
Moses kanifurahisha. Watazamaji wa TJ TV, kwa tumemaliza kabisa kama tulivyokuambia leo tumemtembelea MC Moses Feza.
Jumba la Dhahabu nimecheza, kaniweka huyu bwana. Alafu kuna watoto wajinga tu walikuwa sema mama kapotea. Sasa bro amerudi mjini hapa. Na niko naye hapa. Bro, uongo kweli?
Lakini umesahau pia High Heels ulicheza kama nani? Mwanasheria.
Mwanasheria.
Eh bwana.
Sasa watu ambao walikuwa sema oh, ndiye alipo lazima walipishe, maana alikuwa anatumia gharama za kununua sijui kamera kufanya nini. Kwa hiyo mimi akinilipisha huyu ni yake, kwa sababu si anatoa vitu vyake.
Sawa, nimekuja kumtembelea mdogo wangu, kijana wangu Moses Feza, bilionea. MC bilionea.
Asante sana.